Kwa huduma yoyote siku zote huwaga anaangalia wale wadau wake wanaridhika kwa kiasi gani na zile huduma zake, na pale ambapo anaona kwamba wadau wana kutoridhika katika eneo fulani, basi inakuwa ni jukumu lake yeye mtoa huduma kuona namna gani anabadilika ili kuongeza kuridhika kwa wateja, kwa sababu wateja wasiporidhika huduma haiwezi kuwa na uendelevu. Nichukue fursa hii kukumbushana tu kwamba tuna wadau wengi, lakini wadau wetu wakubwa watatu ni serikali kwa maana ya wamiliki wa TEMESA, lakini ni wale tunawatengenezea magari ambao ni serikali, wizara na taasisi zake, lakini pia wako wazabuni ambao ndio wanatuwezesha kutoa hiyo huduma kwa kutupatia vile vifaa. Kuna changamoto hapa miongoni mwazo zinahusika na upatikanaji wa vifaa ambayo inahusu mahusiano kati yetu na wazabuni, lakini pia kuna changamoto namna gani wale tunawatengenezea magari wanaridhishwa na huduma tunayowapatia. Kwa katika hilo eneo nyie wenyewe mnaweza kuwa mashahidi. Usijue hapa ni tatizo ni kubwa kwa kiasi gani, lakini kwa kiasi kikubwa wale wateja wetu wamekuwa na manunguniko mengi na kazi tunazowafanyia. Sasa ni wajibu wetu kama mtoa huduma, kama nilivyosema awali, tufungue masikio, tuwasikie, tupate ule mrejesho kutoka kwao. Pale ambapo tunaona kwamba maeneo haya wateja wetu hawaridhiki, basi tutafute mikakati ya namna bora ya kuirekebisha ili mwisho wa siku wateja wetu waridhike. Wateja wetu wakiridhika na wataweza kutulipa kwa wakati, wakiweza kutulipa kwa wakati na sisi tutaweza kuwalipa wazabuni wetu kwa wakati. Lakini hayo yote yakienda vizuri, maanake hata serikali naye atakuwa anaridhika kwamba taasisi niliyoianzisha kwa matarajio fulani basi inayaishi yale matarajio. Si ndio? Kwa sasa tuna kazi ya kufanya. Hayo maeneo hayajakaa vizuri. Serikali ina mtazamo mgumu kidogo kuhusu sisi kutokana na yale yanayoendelea, na wateja wetu pia wakizungumza nao wana mtazamo mgumu kidogo kutokana na jinsi ambavyo tumekuwa tunafanya nao kazi na huduma tunazowapatia. Sasa nisiarudie mengi sana, manager tuliyazungumza kwa kirefu na naamini uliporudi ulifikisha pia ujumbe. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba yale maeneo ambayo tunalalamikiwa, hebu tufungue masikio, tusikie, tutengeneze mikakati ya kuyarekebisha. Kwa upande wetu kama makao makuu, na sisi tunajitahidi kuyatazama hayo maeneo katika ngazi ya makao makuu, na pale ambapo tunaona hili jambo tukilibadilisha hivi tutaweza kupata kidogo nafuu, kwa maana ya kupunguza haya malalamiko na matatizo yanayotokana na hilo jambo, basi tunachukua hizo hatua. Na tumekuwa tukichukua hatua kadhaa ambazo nadhani hata na nyie huku mmepata kuzifahamu ama kuzisikia. Lakini ambayo tunakwenda pia kulikamilisha na tutaanza kulitumia mwakani. Manager, kama ulikuwa hujapata taarifa, tunakwenda kidogo kurekebisha utaratibu wa ununuaji wa spare. Tunataka tuone kwamba wakala unaondokana na zile kampuni za mifukoni. Tufike wakati kama wakala tuwe tunadili na wazabuni ambao ni wakubwa, ambao wanaweza wakatuhakikishia kupata huduma bora kwa wakati, lakini pia kwa bei ambazo ni za kueleweka.